Bro, samahani.
Samahani kidogo. Bwana mambo vipi?
Niambie bwana.
Shwari.
Safi sasa hizi.
Aisee, nilikuwa kuna mahali naulizia hapo, kuna mzee anaitwa Mzee Kizito. Sijui namfahamu.
Mzee Kizito.
Yeah.
Mzee Kizito hapa umeona njia hii?
Yeah.
Kishaenda hivi. Pale mbele kuna njia imepanda juu hivi.
Ah.
Sawa? Eh, unaenda kwa Mzee Kizito.
Njia hii.
Eh, wewe hiyo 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 huko juu unaenda.
Hamna njia nyingine?
Yaani kiukweli shemeji, bora hata umekuja.
Eh.
Yaani baba mwenye nyumba hapa anasumbua.
Nini tena?
Ah, hey.
Kodi, kodi, kodi. Anakugongea gongea mlango kila siku hapo.
Ehe.
Anataka kodi.
Eh.
Ah, anasumbua vibaya sana.
Kumekucha nako.
Ndio huyu?
Kumekucha.
Eh.
Kumekucha.
Yes. Hiyo na yenyewe kazi kubwa.
Eh, eh.
Mtihani mgumu.
Baba, unajaza choo sasa.
Sasa
Taratibu huko eh.
ndo tabia zake hizi.
Eh, anasumbua kila siku anatugongea.
Kwani huwa haoni hata wageni?
Eh, anatugongea sana.
Yaani yeye anaingia tu muda wote.
Wewe tatizo wewe unasafiri sana, wewe unatoka toka, unatoka toka ndio maana hujui hizo kero.
Ni kweli, ni kweli. Kwa zinakuwepo siku zote.
Yaani ungekuwa unakaa hapo, ungekuwa umeshahama kitambo.
Zinakuwepo, zinakuwepo yani.
Eh.
Kiukweli anachosha.
Anasumbua.
Yaani natamani wakati mwingine mpaka nimtapike angekuwa
Ah.
Hakuna sehemu ambayo tunaweza tukakaa nyingine tofauti na hii, maana sasa hapa hamna jinsi hapa.
Ah, hapo sijajua. Labda tumuulize mke wangu, labda anajua labda sehemu nyingine huko labda. Tujue namna mzee.
Sehemu nyingine kweli shemeji ipo kama kutafuta kwa sababu madalali wako wengi.
Panasikika huko.
Umeshaanza.
Mwa paeleweki humu
Vitu, vitu.
Eh.
ndani. Sio perfume, sio spray, sijui
Amesabuni baba. Anamwaga dirisha.
Yaani
hata sabuni ya jivu afadhali.
Ah, hatari.
taratibu basi jamani. Hebu toka machoni, toka machoni baba, toka machoni jamani eh.
Ona wenyewe ni mtihani mgumu huo sasa.
Wanatuliza pua baba.
Haya maisha yanakuwa magumu, maana sasa mpaka nje panasikika. Bora hata ungemaliza tu.
Hivi umekula makande usiku wa leo au umekula nini labda?
Au labda na yakoroga.
Eh.
Mzee, jeshi kubwa la mtu linakuja linakupata kwa ndani wewe.
Baba, imetosha hata kama ni nyumba umejenga, lakini hata sisi wenyewe wapangaji tuhurumie.
Ah,
Na sisi ipo siku tutapata tu hiyo nyumba tutajenga. Hayo tayari naona ameflash sasa. Umelizika humu ndani humu.
Ah, baba ametoa vitu vizito. Pua zote zinauma. Hapana, hapana.
Hata ndoo sijui itawekwa wapi.
Eh, leo umekula makande mwenzetu. Mbona yaani unatoa kitu kinanuka, utadhani panya kanuka.
Baba.
Una wenyewe mtihani huo.
Sasa baba.
Asubuhi
Kunya tu huko mpaka kiuno chote kimenani.
Eh, subiri. Kimya. Kumbe nakwambia kimya.
ulivyoamka kujinyosha.
Ukitaka kuongea jenga nyumba yako ukae huko. Sasa hapa leo ndo nimegundua. Kumbe mimi nikitoka hapa mnanisema, si ndio hivyo? Eh?
Kwani wakati unakula hela hizo za kupangisha ukujua?
Wewe ngoja ngoja kwanza wewe. Kwa maana wewe haupo hapa kila siku. Wewe na wewe. Wewe hufanyi kazi. Unakaa na mkeo hapa kila siku hapa kila siku kwa nyumbani. Huna kazi ya kufanya. Ukazi ya umbea. Mnanisema mwenye nyumba? Mnanisema mwenye nyumba?
Ila baba mwenye nyumba nao umezidi.
Nimezidi na nini?
Unatoa vitu vikali.
Jenga, babako amekula nini unakuja kwa nyumba za watu jenga, kaa ujenge.
Ah, pua zote zinauma, zinawaka moto.
Huyu kama kuna burudani huko. Alafu mimi nashangaa vijana wa siku hizi. Unamsema baba mwenye nyumba? Umenikosea. Wewe umebakisha kodi ya miezi mingapi? Sema mwenyewe.
Ah, bwana mzee, hata kama nimebakisha kodi ya miezi 3.
Sasa baadaye naenda kwa mjumbe.
Ah.
Naenda kwa mjumbe kumchukua mjumbe kwa sababu maamuzi na ambayo naamua saa hizi ni magumu. Hamwezi kunisema baba mwenye nyumba.
Eh, subiri, subiri, subiri,
Ah, ah.
Wewe unasemaje?
subiri, subiri.
Kwanza wewe.
Eh, subiri.
Eh, wewe.
We.
Unanipokea?
Mzee usimfokee mke wangu.
Unamfokea mwenye nyumba?
Wewe umesikia? Usimfokee.
Unanipokea?
We.
Mume wangu, mume wangu.
Yaani unanipokea mimi?
Kwani wewe nani?
Wewe Madu.
Eh.
Sema.
Hivi vijana wao mnawafunzaje hao? Sema tatizo wewe ndio ushindi hapo. Ungekuwa unashinda ndio ungejua. Huyu Ana kazi za kufanya. Wewe kila siku unatoka unafanya kazi zako. Huyu kazi kila siku anakaa na mkewe hapa, ana vitu vya kufanya, anakaa tu ndani, mwisho wa siku anakuambia mbea.
Lakini si wamekupa hela, wamekupa hela.
Unanisema mimi? Ah, hela imaanishi hela yao, hela yao, ngoja ngoja, hela yao sio kunisema mwenye nyumba, nimejenga mimi nyumba yangu hii.
Sasa hizo hela ndo zinakufanya ule ushibe, ndo uingie humu waletee shida watu. Hata kama unamwambia aende kwa mjumbe, hata kama
Hii nyumba yangu nimejenga mwenyewe kwa hela yangu.
Sasa baba mwenye nyumba sio
unamwambia aende kwa mjumbe,
Eh?
hivyo. Hata kama
lazima apate
Sasa sikia, sikia,
unasema mimi sina kazi ya kufanya. Wewe
notice ya mwezi
sikia,
pale ndo kazi hiyo unamfanyia
mzima.
sikia, sikia.
hapo hiyo kazi.
Basi maamuzi nimeamua, baadaye na kumchukua mjumbe, mnahama wote.
Wanaachia vitu dukani rudisha pua
Haya, toka, toka hapa, toka.
Hatuwezi tukahama,
bwana.
Tokeni, toka, toka, toka.
utupatie notice ya mwezi
Eh bwana.
Toka nisiwaone hapa, toka sasa hivi
mmoja.
Kaa vitu unarudishia kodi yako ya miezi mitatu na utoke hapa.
nimesema toka, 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 toka. Wewe umri wote unaona umri unajua una akili, kumbe umri hamna kitu.
Wapi?
Umri huo.
Mimi sina akili mimi.
Mvi umemiliki zote za akili.
Mimi sina akili.
Toka, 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 nenda, nenda.
Kwa nini sina akili mimi? Siwezi kuondoka.
Haya na wewe. Wewe.
Mwenye nyumba,
Siwezi kuondoka.
Wewe.
naomba nisikilize kidogo.
Nini? Unasemaje?
Wewe usimshike.
Nakwambia nimepigana.
Usimshike mume wangu.
Nimepigana miaka mingi
Leo tutakuchangia wote leo.
Jamani,